Majina naitwa Hamisi Sadick Rajabu, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya Muheza. Nimekuja kutembelea Bunge kwa ajili ya kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na bunge letu, na nimeweza kushuhudia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Maendeleo Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na umekuwa mjadala mzuri na of course umetupa picha kuona kwamba kwa kipindi kinachokuja cha mwaka fedha ujao kwamba ni namna gani shughuli za serikali katika sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi jinsi itakavyokuwa. Nimefurahi na nimejifunza na nadhani serikali ina mipango thabiti kabisa ya kuhakikisha kwamba sisi wananchi wake wa Tanzania tunakuwa kwenye mazingira mazuri, ardhi zetu inapimwa, lakini kwamba tunakuwa na umiliki wa ardhi ili kupunguza na kuondoa kabisa migogoro ambayo ipo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo mimi kama mwananchi na mimi kama mdau wa maendeleo hasa katika wilaya Muheza nimepata fursa kubwa, fursa ya kuweza kujivunia na natumai siku za usoni tutaweza kuhudhuria zaidi ili kuweza kujifunza zaidi. Ya, tukirejea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 yenyewe inaelekeza kwamba vijiji vyote mpaka ifikie 2025 vyo vimepimwa, lakini tunaona bado kasi haipo kwa kiasi hicho kikubwa, na michango mingi ya wabunge walielekeza katika kuhimiza uongezaji wa fedha ili kuhakikisha kwamba vijiji vyote mpaka ifikie 2025 vyo vimeweza kupimwa. Sasa sisi kama wana CCM, lakini kama mimi kama mwana CCM ambaye nimepata nafasi ya kuhudhuria mjadala wa leo, nami pia nasisitiza serikali kuweza kuangalia kwa kina namna ambavyo inaweza kuongeza fedha ili vijiji vyetu vyote Tanzania nzima viweze kupimwa.